Kuna huyu nabii anavuma sana mtandaoni kwa Instagram. Anavuma sana. Kuna huyu nabii anaitwa Nabii Prophet PJ. Si unamfahamu?
Aha, anaonyesha kwenye hii channel ya kitu kama HP hivi.
Ya, anavuma sana. Na sasa yule mchungaji, yani ukienda pale unapata miujiza. Unaona sasa hapa tunatembea kwa miguu, tuna familia kubwa kama hii, hata gari hatuna, hata mkokoteni. Kwa hiyo tukienda kwa mchungaji ninavyosikia ana miujiza ya ajabu. Trust me, yani tukifika tu pale wiki moja, tukisali wiki moja tu tunamiliki ile nchi. Niamini.
Na yule jirani yetu tunamfanyaje?
Tutampitia. Siku ya siku nawe na tutampitia tuende naye. Itabidi tufanye hivyo mke wangu, maana ya maisha ni magumu. Unajua manabii hao wanasaidia
Wanasaidia. Mimi rafiki yangu kajenga nyumba ghorofa kabisa, nikiwa naona hana kazi, anachoma vitumbua, lakini kajenga ghorofa.
sana kabisa. Sasa itabidi kesho tumpitie jirani yetu yule Mr. Emmanuel, tuende naye kwa huyo nabii Prophet PJ. Anavuma sana mtandaoni, anaponya, anatoa miujiza. Sasa mke wangu, yule ndio Mr.
Ehe.
Emmanuel, jirani yetu Mr. Emmanuel, twende tuende naye kwa Prophet PJ, atatufungulia pamoja na yeye naye.
Na alipoconvince jitahidi kweli kumshawishi.
Mimi nitamconvince atatuelewa. Sio yeye wa kuconvince.
Anakuelewa.
Sawa.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Baba, hujambo mtoto? Kiongozi?
Mr. Emmanuel, huyu mkuu wako.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Hivi wewe unaenda kanisani wewe?
Mimi kanisani kila siku.
Unasali wapi? Mbona yani upo upo tu haufanikiwi, yani maisha yako magumu, nyumba yenyewe yani haieleweki. Unasali wapi wewe?
Kiongozi, mimi nasali KKKT Kwembe.
Kuna huyo prophet, yani anaitwa Prophet PJ. Tukienda hapo na kuhakikishia mke wangu, uongo?
Yaani mi rafiki yangu anakaanga vitumbua. Unajua vitumbua, kwa siku anauza vitumbua 10 tu, kajenga ghorofa.
Hey, sasa wewe acha ubishi wako, wewe makanisa madogo madogo haya machanga machanga, unapiga tu sadaka hizi 200 200. Kule ukitoa milioni, kesho yake yani nakwambia unamiliki gari. Milioni 1 tu, ushanunua gari milioni 1. Huku kila siku unatoa hivi sadaka vidogo. Havisaidii mpaka leo hujanunua hata gari rafiki yangu. Twende kwa Prophet PJ, yani ni nabii mmoja anavuma. Umeona ukimtandao hata TV huna vile.
Jirani, kwa makini.
Niamini mimi, nimesha kukotesa.
Mwambie atavaa suti, atabadilisha asubuhi, mchana, jioni, kila siku rafiki yangu.
Hey, yani hiyo ni kweli kabisa. Haina longolongo. Twende.
Sawa, twende. Simama tumsifu Mungu kabla nabii hajaja. Sawa? Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe Baba. Baba yetu, jina lako, jina lako. Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni, jina lako Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni, jina lako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona mna sura za uchangamfu kabisa. Sasa mimi kama mchungaji msaidizi wa Prophet nataka tu niwape siri kidogo. Huyu mchungaji bwana ni mtu mmoja ambaye ana upako wa Mungu. Yaani ninachokisema namaanisha kwamba huyu bwana ana upako wa Mungu. Wewe si unajiona jinsi ulivyo kijana, wewe unajiona kama si muhuni muhuni wewe, lakini wewe yule atakubadilisha. Yule bwana, sitaki niongee mambo mengi.
Sababu mimi ni mchungaji msaidizi, lakini prophet yupo kwa ajili ya maisha yenu, yupo kwa ajili ya maisha yenu, atatengeneza maisha yenu. Yule katoka kwa Mungu, yani yule katoka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo mnapokaa katika kanisa hili, wapendwa, muwe na amani kabisa, muwe na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee karibu mtumishi, karibu mtumishi. Huyu ndio mtumishi wa Mungu na huyu ni bodyguard wake huyu. Sawa, muwe na amani, mko katika eneo salama kabisa. Ulinzi upo na ulinzi wa Mungu upo, kwa sababu huyu katoka kwa Mungu moja kwa moja, kashushwa. Karibu mtumishi. Basi mtumishi wa Mungu anasema tuabudu, tushushe uwepo wa Mungu. Sawa sawa. Naomba binti ambaye ana sauti nyororo, sauti nyororo. Haleluya. Rikashakarabati.
Nikiwa katika ulimwengu wa kiroho, ninaona Bwana anakwenda kutengeneza kitu kipya kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba leo nabii wa Bwana yuko ndani ya nyumba. Kama ulikuwa hauoti ndoto nzuri, utaota ndoto. Nataka nikwambie kama ulikuwa huwezi kula vizuri, utakula vizuri. Naona gari, naona gari. Naona gari kwa mtu amepokea. Pokea gari. Pokea gari. Wewe njoo. Ninaondoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Kwenye kitanda chako, kwenye miguu kule kuna kitambaa chekundu. Na sufuria uliyotumia kupikiwa jana, ile sufuria ni ya kiganga. Sasa Bwana ananizungumzisha kitu. Sema mimi nataka kama hutaki. Bwana ananiambia kwenye akaunti yako ya benki ya kwanza una milioni 150. Ananichukua ananiambia tena kwenye akaunti ya pili ya benki una milioni 100 tu. Akaunti ya tatu na milioni 3 tu. Una akaunti tatu tu za benki. Naongea uongo? Piga makofi kwa Mungu wako. Sasa Bwana ananiambia unatakiwa umtolee sadaka iliyonona. Sema amina hata kama hutaki.
Alafu anaomba gari, mwambie ana gari.
Ile gari lako unalipenda sana. Nabii wa Bwana hawezi kutembea kwa miguu. Hawezi kutembea kwa miguu hata wa familia gari. Toa gari yako kama sadaka ili Bwana akufungue. Uko tayari?
Uko tayari? Utamtolea Bwana akaunti yako ya kwanza ya benki? Bwana amesema. Bwana amesema. Shike nyuma. Baba, kama ulivyosema kwamba nikiomba nitapata, na mimi nimeomba nimepata 150,000,000. Nimepata na gari moja, lakini nakushukuru kwa ajili ya kijana huyu mpumbavu na mjinga, kwa sababu hajui anachokifanya. Pokea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama chawa mchungaji, yule aliyekuwa anaabudu aendelee kuabudu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, wapendwa, najua mmeona miujiza ambayo naifanya prophet. Najua una shida sana binti, najua kwa sababu na mimi nina nguvu kama za yule. Sema sasa yule ni mkubwa, sawa? Kwa hiyo siwezi nikaonyesha hapa. Jumapili ijayo kuna jambo utapokea, nimeonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Lakini na we baba mwenye dharau, kuna kitu utapokea wewe, kwa sababu nakuona kabisa. Kwa hiyo Bwana, tulipe pambio la kutoka, tuahirishe ibada yetu, kwa sababu mtumishi hawezi akatoka na sisi. Yule ni mtumishi mkubwa katika Nigeria, sawa? Twende tutoke.
Amna, wewe sio mbishi. Yaani huyu mchungaji nakwambia, wewe utaona. Wiki moja ni gari, unamiliki gari unatembea kwa mguu.
Yes, mpendwa, unaweza kuona huyu mtumishi anaokota vitu ambavyo vilitoka jalalani, mtumishi wa Mungu, kwa kujificha. Ni mambo ya ajabu sana ambayo yanafanyika, zimetumika na za mabinti wa roho ambazo zimetumika, lakini mtumishi wa Mungu huyo, na mtumishi wa Mungu ataletewa hivyo vitu. Unaweza kuona kwamba ni mambo ya ajabu ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu ambao tuko nao. Basi yule binti aliyeokota hivyo vitu vya ajabu, unaona anavipeleka kwa mtumishi. Sio kila utumishi unatoka kwa Mungu. Yes.
Mwambie lete, mwambie lete. Lete. Ile mzigo umeletewa. Sasa. Mfadhili. Umempa hela yake. Atachukua kesho siku.
Basi baada ya kupokea hizo, ni uchafu mtupu ambao umeokotwa jalalani, ambao ni mambo ya kishirikina ambayo watumishi wa Mungu wanaya-apply hata makanisani hivi sasa.
Si mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamwamini anaenda kufanya mambo yake. Unaweza ukaona ni mambo ya ajabu sana ambayo yanafanyika, na miujiza inatendeka kupitia mambo hayo hayo. Hapo ndo tunajua kwamba mambo ambayo anaweza kuyafanya Mungu, hata shetani anaweza kuyafanya. Kitu ambacho shetani hawezi kukifanya ni kukupeleka katika ule uzima wa milele. Wapendwa, tunaweza tukaona mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamwamini.
Leo nasikia mtumishi kafunga siku 30 kwa ajili yetu. Amefunga siku 30. Yaani leo ndio ile miujiza ambayo tulikuwa tunaisubiri. Kwa mfungo siku 30.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nguvu za leo za mtumishi ni kubwa kuliko mnavyofikiria. Yule bwana akafunga siku 30. Just imagine siku 30 usiku na mchana hajala kwa ajili yenu. Sawa eh? Kwa ajili yenu yule bwana hajala. Na niwaibie siri. Sema hivi, kuna uwezekano wa sisi wote kwenda mbinguni mara moja kumuona Mungu na kurudi. Sijui kama unaelewa. Sawa eh? Ni nguvu za mtumishi. Katika Jumapili hii kuna jambo litatokea kwa wote. Yaani sio mmoja mmoja kama Jumapili tulizozoea. Sawa sawa? Sawa sawa. Lakini pia kama nilivyowaambia kwamba tutaenda kuzuru mbinguni na kurudi. Nguvu hizo anazo. Nguvu hizo kaongea na Mungu live. Mimi nilikuwepo pembeni yake pale. Sawa? Kwa hiyo tukae mkao wa kupokea siku hii ya leo. Tukae mkao wa kupokea. Na mtumishi ndo anakuja. Asante sana kwa ajili yako. Haya, naomba tusimame. Tusimame. Tunaomba tupate uwepo la kuvuta uwepo. Najua kabisa, mnajua kabisa tangu naingia mpaka sasa hivi kuna mambo yamebadilika katika maisha yako. Kuna kitu unakiona katika maisha yako mpendwa. Binti, mbona kama umekata tamaa? Usikate tamaa. Huyu mtumishi ametoka moja kwa moja mbinguni.
Oh Jesus.
Naona kama umesikia sauti yake. Haya, haya, haya. Tuabudu kidogo. Mtumishi. Bwana, nilikuwa kwenye maombi ya siku 30, Bwana akanizungumzisha hivi kabisa, face to face. Kuna
Ninakurudisha duniani ukaifanye kazi ya Mungu vizuri. Mimi nimekufa eti nikafufuka. Nilifariki kabisa nikatoweka duniani. Bwana akaniambia inuka. Leo Bwana anakwenda kuinua familia yako. Haleluya. Binti, umeolewa? Kwa nini hujaolewa? Sababu ipo pale pale nyumbani kwenu. Nitafute sana, nitafute kitu. Sababu ipo pale pale nyumbani. Mimi nitakwenda kutoa kila aina ya kilio. Sema amina hata kama.
Kwa hiyo akutafuti
Naziba masikio yako. Shindwa. Usisahau sana. Tunakataa kabisa kila roho ya kutokuolewa. Binti mzuri sana. Inabidi ujitoe limbuko kwa mchungaji. Sema amina hata kama hutaki. Pokea. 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 Njoo. Sogea mbele. Bwana ananichukua mpaka kijijini kwenu. Pale pale kijijini kwenu kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Saumu. Nashukuru sana. Roho wa Bwana amekuja. Roho wa Bwana amekuja. Sasa ninaona viwango vingine vya kiroho unapanda. Unapanda. Oh, haleluya. Pale Swaumu. Swaumu ulichukua hela zake ukakimbia. Usirudie tena. Inashindikana. Sawa, Bwana anakwenda kutengeneza njia upya. Shika, shika. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Mungu apige. Makofi kwa Mungu apige. Mimi ndiye nabii wa kizazi hichi. Hakuna kizazi kingine kinaweza kikasimama bila yangu. Wewe
Mimi.
umekuja kufanya nini hapa?
Acha uongo.
Umekuja kufanya nini?
Acha uchawi.
Nazindua njama zako.
Acha uchawi.
Je, Mungu wa Prophet PJ ni wa uongo?
Wewe acha uchawi.
Mungu wa Prophet PJ ni mchawi?
Mungu wangu halali.
Leo utakiona. Leo utakiona.
Mungu wangu halali.
Sasa acha tuwaoneshe Mungu wa Prophet PJ. Leo kitajulikana kati ya Mungu wako na Mungu wa Prophet PJ.
Baba, kama umeamua mtumishi wako niaibike, basi nitaaibika hapa, lakini najua una nguvu.
Unaona? Huyu bwana nimeombea na nguvu. Cheki kanavyopata shida. Si unaona? Pumbavu wewe. Shenzi. Unamfundisha mchungaji?
Sogea, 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 sogea.
Nenda.
Simama.
Tulia. Umeona hizo nguvu? Umeona hizo nguvu?
Jina la Yesu. Fire! Fire!
Nini?
Oya, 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 oya. Sio poa. Nabii kafariki.
Acheni kuwa kama vipofu nyinyi. Nabii wenu mchawi.
Tena kweli, tena kweli. Unajua yule nabii alikuwa kweli wa uongo. Mimi nilikuwepo kule tu kwa ajili ya maokoto ujue. Alikuwa muongo, watu alikuwa anatumia njia za uchawi. Nisameheni, nisameheni wapendwa, nisameheni sana. Nisameheni.
Mungu ana nguvu sana. Sio kila nabii, sio kila miujiza inatoka kwa Mungu. Mwaminini Mungu. Mungu ni wa kanuni. Shika neno, ishi kanuni za Mungu. Muujiza wako 2024 upo hapa hapa kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa kuangalia kwa muda mrefu, pia tusameheni kwa pale mapungufu ambayo yalikuwa. Hii ndio teamwork yetu, lakini tunashukuru pia kwa viongozi kwa kutupa nafasi. Wazo letu lilikuwa ni 2024, muujiza wako bado uko hapa hapa. Haleluya. Tusihangaike kule kwingine. Mchungaji ameshaelezea. Mungu awabariki, tunashukuru.